Msikilizaji, kipindi ukipendacho, kipindi cha Islamic Finance kinaanza hivi sasa mpaka mwendo wa saa 4. Msikilizaji, kama kawaida katika kipindi hiki msikilizaji, huwa tunakukaribisha wewe angalau ukaweza kunufaika, kwa sababu topic ambayo inahusiana na uwekezaji kwa njia ambayo inaheshimu zile sheria zetu msikilizaji za Kiislamu ni topic ambayo ni very wide msikilizaji, ama ni pana sana, na itakuhitaji wewe uwe makinifu sana hapa msikilizaji, ili angalau tukaweza kujifundisha moja mbili tatu, kwa sababu katika biashara ambazo tunazifanya katika utangamano, katika njia tofauti tofauti, hasa ambapo panahusiana na fedha msikilizaji, mara nyingi tunajipata kwamba tumetangamana na riba ambayo tunajua adhabu yake, na ndio maana kipindi hiki mahsus msikilizaji tumekiweka ili angalau tukaweza kunufaika mimi na wewe, tukaweza kuwa ni wenye kunufaika na wageni tofauti tofauti ambao tunawaleta katika studioni hapa msikilizaji, ili angalau kuweza kunufaika na kuweza kujua je, mwafaka ni upi. Leo hii msikilizaji, kama ulikuwa ukitufuata katika mitandao ya kijamii, tulikuwa tunazungumzia kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na kanuni zile ambazo zina to guide ama zina guide wale ambao ni waasisi wa Islamic banking ama katika zile benki za Kiislamu. Je, ni kanuni zipi ambazo wanaangalia kabla ya kusema kwamba hii ni sheria compliant, ili angalau wewe kama ni mwekezaji katika benki kama hizi ukaweza kujua, je, wanafuata kanuni ama ni akili zao tu msikilizaji. Je, wanafuata wapi? Ni nini ambayo yanaangaziwa? Basi kama kawaida msikilizaji, nitakuwa na kupatia nafasi tuweze kumsikiza mgeni wetu Jafar Ismail ambaye atakuwa anatupatia kwa mwangaza tukaweza kujua zaidi. Lakini kabla ya hayo, tuna wale ambao wanatusaidia sana katika kipindi hiki msikilizaji, kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafaa, kipindi hiki tunaweza kukiendesha vizuri tu na wageni wetu tofauti tofauti kuweza kuwaalika bila matatizo. Bwana Omar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu karibu sana. Pengine unawaambia nini wasikilizaji tuki kabla ya kumwalika Jafar?
Inshallah najua nitamwachia maneno mengi ataelezwa sana na Sheikh wetu leo.
Ndio. Ama tunatazamia kujua nini?
Na I think ni kwa wasikilizaji wakuwe makini kwa yale ambayo ataelezwa leo inshallah taala.
Naam.
Naam.
Okay. Bwana Abubakar pia yuko hapa, somo wangu.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona Omar kidogo swali nimemuuliza imempiga chenga. Tutarajie nini katika kipindi hiki?
Naam, namna unwani ilivyotajwa, the principles of Islamic banking, yani misingi ya Islamic banking.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo tunatarajia ama tunatarajia leo na kuanzia kwa kipindi kama hiki ili tuweze kuwafunza ama tuweze kuelimishwa kuhusiana ni misingi ipi, yani zile asasi, zile basics, kwa sababu labda katika vipindi ambavyo vimetangulia kuna maudhui ambayo tumekuwa tukitaja tu kwa kauli moja ama kwa mukhtasari, lakini sasa kuanzia kwa kipindi kama hiki misingi mingi ambayo ipo ambayo tunatarajia tuwe tutaweza kuijadili.
Ndio. Kwa hivyo ndo tunazama zaidi ndani tukapata kuelewa.
Na labda naweza ita hii inaweza kuwa ndio introduction class. Unajua katika kila somo tunakuwa na ile introduction, yani utangulizi. Kwa hivyo somo kama la Islamic Finance bila shaka pia lina utangulizi wake, na ni katika kipindi kama hiki ndio tutaweza kuanza utangulizi wake wa Islamic Banking and Finance.
Naam. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tumtambulishe mgeni wetu Sheikh Jafar Ismail ambaye ni mkuu na vile vile anaongoza katika mafunzo kwenye chuo cha Dawa Center Organization. Bwana Jafar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu karibu sana na asante kwa kuitikia mwaliko wetu.
Naam, shukran na shukuru pia mimi kuwa hapa. Naam.
Nadhani ulivyosikia kwamba kuna mengi ambayo tunatarajia kutoka kwako uweze kutufunza kuhusiana na masuala haya, kanuni hizi na vile vile sheria hizi, msikilizaji.
Naam.
Na Bwana Jafar, bila kupoteza wakati, kwanza watu wajaribu kuelewa tu kwanza Dawa Islamic Center ni gani, iko wapi, kwa wale ambao hawajajua na mnafanya nini kwanza.
Tuna hii organization muasasa inaitwa Markaz Dawa, Dawa Center, na lengo halisi ya hii ni lengo tatu.
Ndio.
Lengo ya kwanza ni kufikisha Uislamu kwa wale ambao sio Waislamu waweze kuielewa, na katika wao wale ambao watachukua hatua ya kusilimu wasilimu, kwa sababu wengi hawajui kuhusu Uislamu, ama wanajua lakini hawajawahi alikwa, ama hawajui watafanya vipi kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo Dawa Center hiyo ni imejipa hiyo jukumu ya kuwafuata na kuwaelekeza namna watakavyoingia katika Uislamu. Ya pili ni wale ambao wanasilimu. Mtu akisilimu ajua ni safari mpya na mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika maisha yake. So anataka kujua ataingia vipi kabisa katika Uislamu na Uislamu itaingia vipi katika maisha yake na athari gani zinazopatikana ili aweze kuwa Muislamu kamili vizuri. So tunapeana mafunzo na misaada tofauti za kumuingiza yule mtu katika society ya Kiislamu vizuri vyema.
Ndio. Okay.
Ni kama ukiondoka uende nchi mpya, unajua bila kujua utaanzia wapi nini, inakuwa mtihani.
Kwa mtihani.
Ukipelekwa India hujui lugha, hujui tabia, hujui nini. So si huwa tunapeana ile wazungu wanaita integration. Sawa, na changamoto zingine ambazo mtu anaweza pitia pia kisilimu, tunaangalia tutatatua vipi. Na kuna ya tatu.
Sawa. Naam.
Ya tatu ni watu ambao wanataka kufanya dawa. Unajua hiyo ni kazi kama kazi nyingine ambayo inahitajia mtu ajitayarishe, kama vile Nabii mwenyewe Musa alayhi salam alipoenda pale katika ile moto alielezwa utakutana na nani, utazungumza naye vipi, utamuelekeza vipi, na ikiwa hivi itakuwaje. Kwa hivyo sisi pia tunachukua hiyo hatua ya kuandaa wale ambao wanafanya hiyo kazi ya dawa, na pia wale ambao watakuwa ni walimu kufunza wale ambao wamesilimu.
Naam, kwa sababu mara nyingi huwa watu wanasilimu hapa na inakuwa mzigo sana kujua ni nani ambao tunafaa kuwapatia ili angalau wakaweza ku take from them, wakaweza kuwafunza na nini na nini. Nadhani tukimalizia malizia katika kipindi hiki utakuwa labda pengine unatueleza vipi ambavyo mtu ambaye amesilimu leo anaweza kufika mlangoni kwa Dawa Islamic Center.
Naam.
Lakini ili tusipoteze topic ambayo tuko nayo leo kuhusiana na principle of Islamic banking ama Islamic finance, na kupatia kama dakika 15 hivi uweze kutueleza.
Naam. Okay.
Najua kuna zawadi ambayo umetuletea kuhusiana na swala hili, angalau uweze kutunufaisha kwanza. Karibu.
Sawa. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, hii swali la Islamic finance, kabla hatujafika kwa kuzungumzia pesa na mambo mengine, nataka turudi nyuma kabisa, mwanzo. Tunasema leo ni mwanzo inshallah.
Ndio.
So mwanzo tunazungumza kwamba aliyetuumba sisi na akaumba kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kama si yeye hatungelikuwa hapa. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameumba ulimwengu, ulimwengu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi pia tulipoumbwa sisi pia ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ya msingi. Alafu ya pili tunazungumzia mali. Mali ni kila kitu ambacho kina thamani na manufaa. Sasa tuweke sisi wanadamu ndio tuingie hapo. Kwetu sisi wanadamu, kila chenye thamani na manufaa kwetu sisi wanadamu kitaitwa ni mali. Halafu ya tatu kuna kitu inaitwa kumiliki. Kumiliki ni haki fulani ambayo mtu anakuwa nayo baina yake na mali fulani, kwamba mimi ndio namiliki mali fulani, akaweza kusema hii ni yangu. Hiyo inaitwa umiliki. Na sasa tuna katika jambo la kwanza tufahamu, chochote ambacho tutamiliki ni kile ambacho wanadamu tumeipata hapa duniani. Na pale mwanzo tumesema chochote ambacho kiko duniani kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hivyo lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na katika ardhi. Kwa hivyo ni yake asli. Kwa hivyo sisi tunapokuja baadaye tukamiliki baadhi ya yale ambayo tunaona ina thamani na manufaa kwetu, huwa tunamiliki kitu ambacho ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapochukua kitu cha ambaye si wewe, Lazima kwanza uchukue kwa idhini. Kwa hivyo ya kwanza tunasema katika hii masala ya Islamic finance, mali ni ya Allah na tunaichukua kuitumia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia, amewaumbieni nyinyi kilichokuwa katika ardhi. Kwa hivyo wanadamu tumepewa ile idhini ya ujumla kwamba kilichokuwa katika ardhi ni chetu, tunaweza tukafaidika nacho. Lakini tunakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea masharti fulani fulani katika hiyo umiliki ambayo tuko nao katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika ardhi. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tufsidu fil ardi, msilete uharibifu katika ardhi. Kumaanisha chochote ambacho tumekipata kwenye ardhi hatufai kukiharibu maadamu ni cha thamani na chenye manufaa. Kuna mambo ambayo Subhanahu wa Ta'ala Allah ameiweka kuwa ni ya haramu. Hiyo ni jambo lingine tofauti. Na haramu maana yake inamaanisha inaumiza, inadhuru. Mambo ambayo yanatudhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuamiliana nayo. Unaona? For example, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yani kwa mfano, la taqtulu anfusakum, msijiue. Kwa hivyo hatufai kunywa sumu. So sumu ni kitu ambayo tukinywa inatudhuru, kwa hivyo tumeharamishwa kukitumia. Kwa hivyo hiyo ni muhimu kwamba kuna baadhi ya mambo ambaye mwanadamu akitumia inamletea madhara, na hayo Allah akasema tuweke tukae mbali nayo. For example, Allah anasema alipozungumzia ulevi akasema ithmu, ulevi na kamari, akasema ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake, yani dhambi, lakini hapa inakusudiwa madhara yake ni kubwa kuliko manufaa. Kwa hivyo jambo chenye madhara kwa mwanadamu tumeharamishiwa na tumeambiwa tuketi mbali nayo. Nafikiri hiyo ni point tumeelewa, eh? Na hiyo point itakuja mbeleni, wacha tuigusie tu alafu baadaye tutaona. Tunaambiwa idha harrama Allahu shay'an harrama thamanahu, Allah akiharamisha kitu ameharamisha thamani yake. Yaani kitu kikiwa kitaleta madhara, hawezi ukachukua ukampa mwingine ili yeye akupatie badili kama pesa ama malipo kwa kumpa kitu chenye madhara. Kwa hivyo tunaona Allah alipoumba ulimwengu akatukubali tutumie, akatuwekea masharti ya kutumia, na miongoni mwa masharti kuna vitu vyenye madhara tukaambiwa tusitumie na ikaitwa na haramu. Na hizi za haramu tumeambiwa hatuwezi badilishana kwa kupata thamani ama malipo. Kwa hivyo tushaelewa principle moja kwamba mali ambayo Allah ameweka ulimwenguni sio ya kuleta madhara, na chenye kuleta madhara kinaharamishwa, na kitu kikiharamishwa hatufai kufanya biashara nayo, kupea mwingine adhurike na wewe ukachukua thamani. Hiyo ni a big principle kwa Uislamu. Kwa hivyo hakuna kudhuriana, na Mtume ashasema la dharara wala dirar, hakuna kudhuriana. So hiyo ni mukaddima ya kwanza kabisa, tuelewe mali na uhusiano wetu na mali, na mali ni ya Allah, na uhusiano wa sheria kwamba Allah ndiye anaweka sheria kwa mali yote ambayo iko hapa ulimwenguni, si kila mtu ajifanyie vile anataka. Sheikh Umar. Sheikh Umar ananiashiria bado. Haya basi. Sasa tukimaliza hiyo step ya kwanza, tunaenda step ya pili. Wanadamu wako na mahitaji mengi hapa ulimwenguni, eh? Na kila aina ya mahitaji kuna namna ya kuikidhi. Kuna mahitaji ambayo mwanadamu anahitajia bidhaa. Sijui jina ya bidhaa kwa kinasemaje. Anahitajia kitu chenye mada, kitu ambayo unaweza ukashika hivi kukidhi mahitaji. For example, mtu akiwa na njaa anakula chakula. Sawa. Mtu akiwa na kiu anakunywa maji. Kwa hivyo kuna baadhi ya mahitaji ambayo unayakidhi kwa kutumia vitu hivyo.
Kwa hivyo hiyo ni moja. Na hivi vitu vina thamani yake kwa kadri ya mahitaji ambayo yanaweza kutimizwa kwa kupitia hivi vitu. Mtu anahitajia kuwa sehemu na hayuko hiyo sehemu, kwa hivyo anahitajia usafiri. Hiyo wazungu wanaita services. Anahitajia usafiri ya kumtoa sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa hivyo kitu kama hiyo ni kitu ambayo mtu anahitaji na inaweza akaikidhi kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo hiyo ni mahitaji, aina moja ya mahitaji. Hiyo wanasema mambo ambayo yanahitajia goods and services. Sawa, kukidhi. Kuna mahitaji hayo ni type moja, na hiyo tunaweza tukazungumzia masuala ya tijara tanantaradhi, mabadiliko, kubadilishana manufaa na pesa inaweza na nini. Kuna jambo lingine ambayo pia ni mahitaji ambayo inahitajika ambayo ni tofauti. For example, tuna mahitaji ambayo yanakidhiwa kwa uhusiano. Sawa, mimi nataka kujihisi kuwa mimi nahusika na watu fulani, si ndio? Mimi ni Mkenya halisi. Kwa hivyo ile Ukenya inanihusu na mimi naihusu, na napata ile kujihisi mimi ni mmoja wa watu. Mimi natoka katika jamii fulani, mimi natoka katika familia fulani, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mume wa fulani. Hiyo mahitaji kama hayo unakuta ni ya mahitaji ambayo mwanadamu anakidhi nayo haja ya kutaka mahusiano. Au mimi napendwa, mimi naheshimika, yani ni kitu ambayo mahitaji ambayo mwanadamu ako nayo. Sasa tunauliza, na ni chenye, na ina thamani, na ina thamani kwa mtu. Je, thamani kama hii tunaweza tukafanyia biashara? Hiyo ni swali. Unajua kwa Uislamu tuko na baadaye itagusiwa inshallah. Kuna kitu inaitwa jaha. Jaha yani ni heshima. Yani mtu anaweza akatokea pahali mtu akaenda akisema nikienda peke yangu sitosikizwa, lakini najua nikikuwa na wewe mimi nitasikizwa, ama niandikie recommendation, wakiona jina lako hapo hapo watanikubali kwa sababu ya jina lako. Je, mtu kwa sababu ya kitu kama hii heshima ambayo ameipata kwa uhusiano wake ni kitu ambayo inaweza ingia kwa biashara? Aseme mimi unataka nikuandikie recommendation, weka 3,000 hapa. Recommendation yangu si bure bwana. Na wasijiulize swali. Next. Tumeelewa mfano yani. Hiyo ni baadhi ya mahitaji ambayo mwanadamu ako nayo, na pia yanaweza yakafanywa. Wajua kuna kitu inaitwa commodification, yani mtu akafanya kitu ikawa ni bidhaa. Je, vitu ambao ni inatokana na uhusiano inaweza kuwa ni bidhaa? Unajua mimi ni nani? Hiyo wewe kuwa ni nani unaweza ukaifanya sana ni bidhaa inauzwa na inanunuliwa. Unaona, hii sasa si goods and services, hii ni mahitaji tofauti kabisa ambayo mwanadamu ako nayo na anaweza akahitajia ama akawa nayo. Unaona, kuna mahitaji mengine tofauti ambayo yanatokana na uwezo wa kuzuia mfano ama kutetea, yani inakuja na nguvu fulani hivi. Pia kuna nguvu aina nyingi, kuna nguvu za kisiasa, nguvu za kicheo. Mtu fulani ana nguvu anaweza akazuia. Unaona, hii ardhi ni yangu na mimi nina uwezo kukuzuia usipite hapo, lakini pia na uwezo wa kukubalia upite. Unaona, so huyo mtu ako na uwezo wa aina fulani. Sasa tunauliza uwezo kama huu ambao ni kitu ya thamani na ina faida kwake na inaweza kuwa na faida kwa mwingine. Je, vitu kama hivi vinaweza vikafanywa ni kwa biashara? Sawa, mnataka kupita hapa, ukitaka kupita hapa mtanilipa. Mimi, unajua kuna watu wengine huwa wanazuia watu, sijui kama wana uwezo, mvua ikinyesha unaona jamaa ameweka bridge pale hivi, anakuambia sisi ndio tumeweka hii bridge, ukitaka kupita hapa lipa kidogo. Anyway, mtu anazuia watu kupita na kwa sababu yeye ndo ana uwezo pale. Ama kwa hivyo kuna mahitaji ambayo yanatokana na uwezo wa mtu ako nao, si kitu chombo utakishika, wala si service, wala si uhusiano fulani, yani tu ni power. Kuna power fulani anaweza akaitumia kuzuia ama kupeana. Kwa hivyo je, hiyo inalipiwa ama vitu kama hiyo? Unaona? So mali inakuja kwa njia nyingi. Tumesema mali ni chenye thamani na manufaa, na vitu vinapata thamani na manufaa kwa njia tofauti tofauti, aidha kwa kukidhi aina mbalimbali za haja za wanadamu. Kwa hivyo lazima tuelewe kitu ni pana.
Unajua si bank peke yake. Uislamu iko na nidhamu moja inapoangalia mali kwa ujumla. Unajua kuna kitu inaitwa maqasidul amwali. Yaani lengo ya Uislamu kwa hii kitu ambayo inaitwa mali. Uislamu inatakaje na hii kitu inaitwa mali? Kuna malengo kama 4, 5 au 6. Sawa, acha tutaje baadhi. Baadhi ya malengo, kwa mfano Uislamu inataka alwudhu, uwazi. Ijulikane hii mali kwa jambo la umiliki. Mali ni ya nani? Ama nani ndio kusema kuhusu mali fulani? Hiyo ni muhimu sana kwa sababu kama haitojulikana nani ndio mwenye kusema hapa, kutatokea mzozo. Unaona? Mimi nasema mimi ndio kusema, mimi nasema hapana, mimi ndio kusema kwa sababu. Unaona, mmoja anasema mimi ndio nilichimba, mmoja anasema mimi ndio nilikuambia uchimbe. Mwingine anasema hapana, mimi ndio nilivuta hiyo maji. Mwingine anasema hapana, mimi ndio nilifanya uganga mpaka nikagundua kwamba maji iko hii area. Watu wanaweza tuga fikra yoyote tu, bora mtu asemekane ni yeye. So tunafaa tujue ni nani ndio kweli sauti yake ama kauli yake ndio inasikika kuhusu mali fulani, kwa sababu mizozo mingi ni nani ndio kusema hapa. Hiyo ikishatatuliwa basi tushajua kama huyu ndio kusema, sasa mambo inaenda straight. Kwa hivyo kwanza Uislamu inataka kutatua hii mali ni ya nani, na imeweka nidhamu fulani za kujua mwenye mali ni nani. Kwa hivyo tujue nani ndio atazungumza kwa hii mali. Na biashara ambazo huwa zinapelekea mtu haijulikani hii mali ni ya nani, huwa unakuta Uislamu inakuja kukataza. Unaona sasa, kwa sababu haitajulikana sasa hii ni ya huyu ama ni ya huyu. Unaona, mtu amepeana ng'ombe yake ikalime shamba. Mwingine ng'ombe yake, huyu ng'ombe akafika huko kando na kulima shamba akapandia ng'ombe mwingine, sasa kuna mtoto wa ng'ombe huko. Anasema huyu mtoto ni wangu, anasema hapana, huyu mtoto ni wa ng'ombe yangu. Yaani ng'ombe yangu ndio iliweka mimba, ng'ombe yangu ndio ilibeba mimba. Sasa nani ndio mwenye ng'ombe? Yaani Uislamu inataka uwazi, julikane hii mali ni ya nani, yani hivyo. So hiyo ni ya principle. Tuseme si principle ile, sijui nitaita vipi, ya kwanza, uwazi katika umiliki. Jambo lingine Uislamu imeweka ni kuwa mali inafaa izunguke. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema likai la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili mali siwe inazunguka tu baina ya matajiri. So Uislamu imeweka njia fulani, hata mtu akijaribu kuweka mali haiwezi. Ameweka mali, inamwambia mwenye mali ana majukumu kwa wenye kuhitaji mali. Itakwambia lazima utoe zaka. Kwa hivyo ile mali lazima imepata njia ya kutoa, na asipotoa zaka anaambiwa khudh min amwalihim, itachukuliwa hivyo hivyo. Kwa hivyo mali haifai kubaki tu kwa sehemu, inafaa izunguke. Mtu hata akiwa na mali mingi aseme sitoi zaka, atakufa tu. Ama watu si wale wanadamu wanakufa, na akifa mali yake itafanya nini? Itarithiwa, itagawanywa. Kivyo vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nidhamu kuwa mali izunguke, isibaki tu kwa mmoja ama kwa wachache ambao ni matajiri. Anasema likai la yakuna dulatan baina al-aghniya, isizunguke tu kwa wenye matajiri, inafaa izunguke kwa wengine pia. Kwa hivyo nidhamu ya Uislamu ni mali izunguke. Hiyo ni msingi kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo system yoyote ambayo itapatikana ambayo inachukua mali kwa maskini, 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 ikipeleka kwa wachache ambao ni matajiri, itabidi hiyo system Uislamu iseme hapana, hapa inafaa iangaliwe, hii mali yote inaenda side moja, haifai. Inafaa hii system itaharamishwa kwa sababu inavunja msingi wa fikra ya Uislamu kwamba mali inafaa izunguke, si inatoka tu inaenda upande moja. Kwa hivyo yule kiongozi ama mhusika ambaye ana uwezo anaweza sema hii tunazuia. Kwa nini? Mali yote inaenda sehemu fulani, kwa hivyo hii hatutaki. Hatutaki kujua ulisema ni halali, lakini inavunja msingi kwa kuwa mali yote inaenda sehemu fulani, watu wote wanakosa, wachache wanapata. Hiyo iko na hatari. Wacha niingie kidogo hapa tu, si sana, lakini hao ambao wakipata, ambao ni wachache, unajua kitu wanafanya? Watakuja wanunue rasilimali za wale maskini kwa bei ambao wanataka wao, kwa sababu maskini lazima apate mali. Sio kwa sababu mali yote ikiwa sehemu moja, wanakuja wanunua rasilimali nyingi, kisha wanaandika wale maskini, ama wanatumia wale maskini kukuza zile Rasilimali, kisha wanawapatia kidogo kuliko mahitaji. Kisha dakika ya mwisho ile rasilimali kidogo iliyobaki kwa maskini inabidi tena ampatie huyu. Dakika ya mwisho huyu anakuja anakusanya anakusanya kila kitu, alafu maskini inakuwa hana lake tena, huyu anachukua yote. Kwa hivyo nidhamu yote ambayo inaweza kupelekea hivyo huwa inazuiwa na sheria. Inataka sheria, inataka hiyo mali izunguke zunguke huku juu ikipanda chini ikipanda hivyo. Kwa hivyo ni nidhamu nyingine tofauti. Sheria inataka mali izunguke. Sawa. Jambo lingine tofauti sasa, sheria inataka mali ikuzwe. Si mali ni ya kukua, mali haifai kuachwa hivyo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa antakuna tijaratan an taradin minkum, ili kuwe na biashara ambao mnafanya baina yenu. Kwa hivyo ile lengo ya biashara ni mali ikue. Unaona? Hata zaka huwa inachukuliwa kwa mali, lakini mara ngapi? Mara moja kwa mwaka, inapeanwa time ile mali ikue, ndio zaka ifanye nini? Ichukuliwe. Kwa hivyo ukiona mali ambayo haikui, zaka huwa ingoji, inachukuliwa pale pale pap. Lakini ukiona zile mali ambazo zinahitajia muda kukua, inaachwa ikue. Sasa mtu tuseme umeenda umevuna, ushavuna, mali inafaa ichukuliwe. Hiyo hatungoji kesho. Nasema ushavuna leo, peana zaka yake leo. Lakini ukiwa na mashilingi leo, haiwezi kuwa leo. Lazima ufanye biashara fulani nini nini ndio ikue. Sasa unaambiwa chukua mwaka moja, fanya biashara yako, kisha mali ikishakuwa tutakuja. Unaona? Yaani kuna fikra fulani kuwa mali inafaa ikue katika sheria ya Uislamu. Kwa hivyo nidhamu za kukuza mali zimefunguliwa. Hii ni jambo lingine, si kila kitu kuharamishwa. Sasa kuna saddu dharia, kufunga njia, na fathu dharai, kufungua njia. Kwa hivyo kuna kufungua njia ya kukuza mali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutufungia namna ya kukuza mali. Tumieni mali mnavyotaka nyinyi, bora msivuke red line zile za haramu. Kwa hivyo mtu asipovuka ile red line ya haramu, ako na uhuru kufanya anavyotaka kwa mali yake. Sawa, lakini asifanye haramu, kwa sababu hiyo ndio kukuza. Kwa hivyo katika mbinu, katika misingi ya Uislamu ni kukuza mali. So hiyo ni baadhi ya misingi, na mengine inshallah yatakuja kulingana na vipindi vitakavyoendelea. Na tunataka tuzungumzie hasa kuhusu sasa aina fulani ya mali ama aina za mali ambayo sheria inakubali kufanyia biashara. Wajua si kila mali inakubaliwa kufanyia biashara. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu amekataza. Amesema na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mahri al-baghi, yani mali ambayo anapewa mwanamke ambaye anajiuza. Yule mwanamke akijiuza, hiyo ni service anapeana, lakini bila nikah, anapeana hivyo na anapata mali. Sheria imekataa hiyo service ya huyu mwanamke ambaye anapeana kila pale. Lakini ikiwa huyu mwanamke atafanya hiyo hiyo service kwa nidhamu ya sheria, anapewa kitu inaitwa mahari. Kwa hivyo kuna services ambayo inakubaliwa na nyingine ambayo haikubaliwi. Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hulwanul kahin. Kuna vitu ambavyo mtu hawezi lipia. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote hawawezi lipia hiyo service ya kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah. Yeye ni messenger. Amechukua message analeta, lakini hiyo haiuzwi. So katika Qur'an anasema ma salukum alayhi min ajrin, mimi siwaitishi mnilipe kuwafikishia ujumbe kutoka kwa Allah. Kwa hivyo utume ni katika vitu ambayo ni service ambayo huwezi ukalipisha. Pia kuna wengine pia wakajaribu kufanya service kama hiyo, wakaambiwa kama mnataka basi hiyo service haifai kulipiwa. Mtume akasema, akakataza hulwanul kahin, yani malipo kumlipia mtu ambaye anasema anafanya utabiri, wewe naangalia maisha yako sijui nini, akwambia weka kwanza pesa hapa. Mtume anasema ni haramu kwa mtu ambaye anataka kujifanya anatabiri kuchukua nini pesa, kumaanisha ni haramu kwa mwenye kupeana pia kufanya nini, kupeana hiyo pesa kwa ajili ya watu ambao wanasema wanatabiri. So pia unajua fortune teller, sijui weka pesa tukwambie nyota yako sijui nini.
Hiyo service imekatazwa katika Uislamu. Kisha kuna goods, vitu, bidhaa haswa ambayo haifai kuuzwa. Kwa mfano amesema wa thamanul kalbi, anthamanil kalbi, hauwezi ukachukua thamani kwa kuuza mbwa. Mbwa ni mnyama, lakini si mnyama wa kuuzwa. Unajua mwanadamu anaweza uza kitu chochote, mbwa, punda, farasi, hata anaweza uza wanadamu wenzake. Unajua siku hizi kuna biashara ya kuuza wanadamu. Unachukua wanadamu unawajaza kwa container, unawauza China, unawauza Asia. Watu inaitwa slavery, utumwa. Lakini siku hizi hiyo jina haifai kutumiwa, acha tuite human trafficking, ulanguzi wa watu. Lakini ni ile ile idea ya zamani, unachukua mtu unamuuza. Tunasikia wanawake wanauza watoto. Hapa mtu anazaa mtoto hamtaki, anamuuza. Sasa je, binadamu wanaweza uzwa kama bidhaa? Mzazi ako na haki kuuza mtoto wake kama bidhaa? Je, hiyo pia ni sheria inakataza baadhi ya vitu, kwa sababu kuna vitu haiwezi fanywa bidhaa. Unaona, huwezi uza mtoto ama mwanadamu ati huyu sasa nitauza pesa ngapi, nipatie 100,000. Hatuwezi uza mbwa, hatuwezi uza wanadamu. Kuna vitu haviuzwi, bidhaa yenyewe ndio imekataliwa. Ama maiti. Maiti hatusemi si mali, ni mali, kwa sababu tumesema ni chenye thamani na kina manufaa. Labda ina thamani na ina manufaa kwa fulani, lakini ukaambiwa hii kitu imeharamishwa wewe kunufaika nayo. Akasema Mtume asema laana Allahu al-yahud, Allah laani hawa Wayahudi. Kwa nini? Walipokatazwa kuuza ile shuhum, ile nyama, ile mafuta ya wanyama, jamaluhu fabauhu thumma akalu thamana, walichukua wakaiyeyusha juu wakaiuza wakakula ile thamani. Kwa hivyo wewe ukikatazwa kutumia, huwezi pea mwingine pia anufaike nayo. Hiyo pia ni principle tunaona katika sheria. Ukiharamishiwa wewe, usihalalishie mwingine, na wewe uchukue pesa. So hiyo pia ni kitu ambayo sheria inatufunza, hapana, hatufai. So wacha niruke sasa jambo lingine, na kuna mambo kama hayo nyingi nyingi, wacha nitoe kutoka hapa. Kuna hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza baadhi ya aina za biashara. Na katika Islamic finance tukishajua hizi misingi kubwa kubwa hizi, tukaangalia tukaona haijavunjika, tunaangalia sasa hiyo kitu ambayo inataka kufanyika hapa, je, imetajwa katika hadithi zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza? Mtume anasema la tabi ma laysa indak, usiuze usichokuwa nacho. Hii hapa mtu anayo hana, okay, direct tu. Ingine anaambiwa usiuze altimar kabla buduwi salah, usiuze matunda katika mti na hiyo matunda bado haijakuwa tayari, yani bado haijaiva bado nini, mtu ananunua, anasema mimi nitanunua hizi, anaambiwa lakini hazijakuwa tayari. Anaambiwa Mtume amekataza usinunue kitu kama matunda ambayo haijakuwa tayari, inaweza haribika kabla wakati wake. Wewe ushatoa pesa zako, na si ulinunua matunda hizo hizo ambazo unaziona hapo. Sawa, jamaa anaenda anasema niekee hii, ndarudi kuchukua. Hata kwanza shika deposit ama shika pesa yote hiyo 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 ambayo alisema iekewe, ni kitu ambayo inaweza ikabaki ama ikaharibika. Mara kitu imefanya nini? Imeharibika. Huyo anakuja pesa yangu, anasema si mimi niliharibu, ilikaa hapa yenyewe ikaharibika. Mimi nilikuuzia, wewe ndio hukuchukua. Sasa shida mimi nilikupatia pesa yangu ya nini na hakuna kitu umenipatia? Fujo inaanza. Sheria inasema katika nidhamu zimewekwa hizi nidhamu ili kusiwe na vita. Unajua sheria imesema msiuane. Sawa, inakuja kuhifadhi uhai wa mwanadamu. Huyu jamaa alichukua pesa yangu, simwachi. Dakika ya mwisho inakuwa ni maneno. Kwa hivyo ili kuzuia mushaha, tuliambiwa muamalat mabniya ala almushaha. Hizi biashara ama hizi muamala zimejengwa juu ya kuteta, kila mtu anataka kuvutia kwake, na zisipoweka hizi nidhamu zijulikane. Tulisema ile ya kwanza, uwazi, nani ndio kusema hii kitu imeisha ama haijaisha, huyu ashapata hajapata. Isipokuwa wazi, dakika ya mwisho kutakuwa na utesi na watu hawatoelewana. So naona muda ndio huo.
Muda umekimbia, pengine tumalizie malizie kama una moja mbili kabla tumalizie.
Mengine Okay, sawa. Sasa kuna vitu tuseme takriban 6. Hizi ndio misingi ambao tunaweza tukasema hii misingi pia inabidi iangaliwe sasa. Kitu ya kwanza ni katika kubadilishana, riba imeharamishwa.
Lakini tunaposema riba sana tunakusudia pesa. Sawa, hiyo ndio inatuhusu sana. Japokuwa kuna riba nyingine ambayo inahusu vyakula. Kubadilishana vyakula kwa vyakula. Kuna ile riba inahusu kubadilishana vyakula, na kuna riba ya pili ambayo inahusu kubadilishana pesa kwa pesa. Hiyo itakuwa vipi na masharti na nini baadaye, lakini kubadilishana pesa kwa pesa kuna ziada hapo ndani inaitwa riba ambayo sheria imesema isiwe katika kubadilishana pesa kwa pesa. Jambo lingine kwa ujumla ambayo sheria inakataza ni gharar. Gharar yani haijulikani itakuwa vipi. Sawa, itakuwa ama haitakuwa, pata potea. Chagua nambari, send and choose a box. It might have something, it might have nothing. We tuma tu kwa 07 ngapi ngapi, alafu ufinye box number. Sasa we mwenyewe hata hiyo box number hujui huko kweli kuna box ama hakuna box. Wewe unaambiwa tu tuma pesa na utume ukahakikisha kwa pesa yako kuna pesa fulani. Alafu hiyo box ukisema tuseme ujue kuna box, hujui hiyo box ina kitu ama haina kitu. Yani hujui, unanunua na hujui utapata ama hautapata. Hiyo inaitwa gharar. Sasa hiyo pia ni msingi ambao sheria imesema usinunue kitu ambayo hujui iko ama hakuna, utapata ama hautopata. Usiweke biashara kama hiyo. Hiyo pia sheria imekuja kuharamisha, hiyo iko wazi. Nyingine ni prohibition of maisir, yani gambling. Gambling ni unajua ile ni kamari. Maisir, kamari. Kamari ni ile hujui kitu. Kamari nafikiri inajulikana, ikifika wakati wake itaelezwa, kwa sababu kuna vitu ni kamari, nyingine sio kamari. Lakini lazima tujue nini inafanya kamari kuwa kamari, afu kisha kamari kuwa haram. Kwa mfano pombe, kuna chenye kufanya pombe kuwa pombe ambao ni ulevi, kisha hiyo pombe ndio inafanya hiyo ulevi ndio inafanya pombe kuwa haramu. Kwa hivyo katika kamari ni nini kama ulevi? Kama vile pombe na ulevi, kamari ina nini? Hiyo tutakuja kuona inshallah. Alafu kisha kuna katika Uislamu tuna ile risk. Sawa? Ukikuwa unaingia biashara unaweza pata, unaweza kosa kupata faida. Kwa hivyo biashara yoyote ambayo inakuwa na asli ni mtu mmoja anafanya biashara, akianguka ameanguka, akifaidika amefaidika. Lakini ikiwa watu ni wawili au zaidi ya mmoja wanafanya biashara, inasemekana wote wawe ni kama mtu mmoja. Kuanguka ni kuanguka yao na kufaidika ni kufaidika kwao kwa pamoja. Si ati watu wanaingia wawili, mmoja ndio wa kuanguka, ikianguka ni kwako, ikifaidika ni kwangu. Unajua kwa kizungu kuna ile game unasema heads I win, tails you lose. Ushasikia hiyo? Heads, ikiwa ni heads I win, ikiwa ni tails you lose. So jamaa hapa kuuliza, when am I going to win? Every time it's heads you win, tails I lose, you still win. Ah, hakuna hiyo. Ndio hiyo sasa biashara zingine kama hizo kwa Uislamu naambiwa hakuna, na mifano tutaangalia baadaye. Kisha ya tano ni biashara katika Uislamu kama inahusu vitu, niwe ni vitu vya hakika, vitu vipo kabisa. Sawa, inaitwa asset backed. Sawa. Kama ni loan kuna pesa na si loan. Yaani ukiingia kwa kuna nunua kitu, kuna kitu imesimamia nyuma. Isiwe tu ni hewa. Unanunua hewa ama unafanya biashara na hewa, hiyo hakuna. Nyingine ni katika biashara, yani katika kutumia mali lazima kuna haki za wenye haki, lazima ziangaliwe. Kuna haki za wenye kando na wale ambao wako katika hiyo biashara, kuna mtu mwingine huku kando ambaye ako na nini haki. Ndio kuna sadaka, kuna zaka, kuna nafaka, kuna mambo mengi ambayo zinafaa zitolewe huku kwa hao ambao wako na haki. So hivyo watu wengine wako waleta corporate social responsibility CSR, lakini katika Uislamu tuna haki haswa zishawekwa ambayo hatuhitaji hata CSR. Uislamu wenyewe umesema waladhina fi amwalihim haqqun maalum, katika watu ambao wako na mali kuna haki maalum za wengine. Kwa hivyo nafikiri hizo ndio katika zile misingi ambazo zinaangaliwa katika mambo ya finances, na kuna nidhamu haswa ya kufuatiliwa kuhakikisha hii kitu kweli iko salama ama haiko salama.
Haya, msikilizaji, namshukuru sana Sheikh Jafar kwa utangulizi huo.
Allahu a'lam.
Nadhani Ama amegusia masuala mengi sana hasa ambayo yanafungamana na biashara, kulingana na nilivyomuelewa, hasa masuala ya uwazi ambao kunafaa kuwa na uwazi ndani yake na details nyingi sana ambayo tunafaa kuhakikisha kabla ya kufanya biashara yenyewe. Lakini msikilizaji, kumbuka pia katika kipindi hiki unapatiwa fursa ya kuweza kushiriki nasi katika mazungumzo, na pia kwa wote ambao wanatupata kupitia katika mtandao wa X unaweza kutupigia simu hapa kupitia nambari za simu 0727 444454 ama 0738648881. Nambari za arafa ni 0783 444454. Naam, Sheikh Jafar, kwa sababu umegusia kuhusiana na nimefungua nambari za simu, acha niwapatie wasikilizaji nafasi kwanza. Halo IQRA FM.
Juma.
Naam.
Halo, Abu Huraira.
Abu Huraira, karibu sana.
Kwanza na kuongeza kipindi. Alafu naomba kuuliza.
Ndio.
Mimi nauzaga mbegu ya ndume ya. Sasa hiyo pesa ni haramu ama sifai? Alafu swala lingine,
Ndio.
kuna hiyo mafuta Wayahudi amesema walikatazwa kuuza. Sasa namuuliza ni mafuta ya mkia mbuzi ama ni nini?
Haya.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum salama.
Msikilizaji, kwa sababu nimefungua nambari za simu nitakupatia fursa hapa kupitia nambari za simu 0727444454. Leo hii ni vizuri sana Sheikh wetu Jafar amegusia sana kuhusiana na biashara. Je, kwanza biashara zetu zinafaa kukaa vipi? Anasema anaitwa Hassan Abu Ibrahim kutoka Embakasi. Je, kuuza paka na punda inakubaliwa? Na je, hukumu ya kununua airtime kutoka Fuliza ni nini? Nadhani ni current affairs hizi ambazo tunatangamana nazo kila wakati. Anasema assalamu alaikum, ni Musa kutoka Kitengela. Je, hizi simu za lipa mdogo mdogo zinaingia katika riba? Naam. Tugusie kwanza Bwana Abu Huraira kabla hata tuingie dipa katika sisi wenyewe tuko hapa, najua tuna maswali, namuona Abubakar hapa akinukuu maswala mawili matatu, nadhani pia Omar anafanya hivyo, lakini acha nichukue simu ndugu yangu Jafar. Naam, IQRA FM, hello.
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 Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nauliza
Ndio.
sasa, kama mimi nauza nguo, mtu mwingine nauza asali, imeshanunua kwa mimi nguo,
Ndio.
mimi kama nachukua hiyo asali yake bali ya nguo hiyo ni mbaya ama mzuri?
Sijakuelewa, unanunua unauza nguo sio?
Eh.
Alafu unachukua nini?
Alafu hiyo mtu mwingine nauza asali.
Anauza asali, ehe.
Eh, huyu mtu amenunua nguo kwa mimi.
Ndio.
Sasa badala nichukue pesa kama mimi nachukua asali.
Oh, mkabadilishana.
Eh.
Okay, sawa. Shukran, shukran sana. Asante. Msikilizaji, ni sikukate kauli, pengine dakika mbili hizi naziandika.
Nani anaandika hizi questions?
Pengine dakika mbili hizi msikilizaji, nikupatie fursa kupitia nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Ni swala lipi ambalo linakukanganya katika biashara ambayo unafanya? Pia tunataka tuelewe msikilizaji. Tuanze na swali la Burera, ndo swali la kwanza niliuliza hapa na umeligusia Sheikh Jafar wakati ambapo umetaja kuhusiana na mbegu kwamba wewe unamchukua ng'ombe wako ndio unampelekea jirani na anafaa alipe kiwango fulani.
Naam. Naam.
Nadhani hajaelewa, je, hukumu iko vipi hapa?
Naam, asli kwa Uislamu kwa biashara, turudi tu hapa ili tusije tukachanganyikiwa sana.
Ndio.
Asli ya biashara kubadilishana ni kwamba ni halali. Tuanze hapo. Bora mimi niko na kitu cha thamani na wewe uko na kitu cha thamani, kubadilishana ni nini?
Ndio. Halali.
Halali. Yule ambaye atasema ni haramu ndio anafaa aulizwe kwa nini ni haramu.
Ndio.
Asiposema kwa nini ni haramu, inabaki kuwa ni nini? Ni halali. Yaani tuelewe hiyo ni msingi kubwa. Naam.
Kwa hivyo unamaanisha biashara zote ni halali isipokuwa kuna zile ambazo zitakuwa maybe Zimekuwa categorically katazwa katika Quran na Sunna. Hivyo ndio unajaribu kutuelezea Sheikh wetu.
Naam, okay.
Naam.
Biashara ili ikatazwe, kuna njia mbili ya kukataza biashara.
Naam.
Ya kwanza ikatazwe kwa jina. Sawa?
Naam.
Kumuuza mbwa, hiyo imekatazwa, sio?
Yeah.
Ya pili ikatazwe kwa sababu. Sawa? Hii inapelekea ugomvi. Kwa hivyo yote ambayo itapelekea ugomvi itakatazwa, hata kama haikutajwa kwa jina. Kwa hivyo tukiona imeharamishwa kwa jina kwa aina fulani, hiyo tunaachana nayo. Kila sehemu tukiona sema hii ilikatazwa, hata ikibadilishwa jina tunajua hii ndio ile ilikuwa inaitwa hivi, jina tu ndio umebadilisha. Mtume anasema watu watahalalisha riba na nini wakiita kwa jina tofauti. Kwa hivyo tukiona hii ni ile, tutaikataza hata jina ikibadilika. Kisha kuna ingine si hiyo imekatazwa, lakini tumepewa sababu fulani ya kuikataza kitu fulani tofauti tofauti. Sasa hiyo sababu kile ikipatikana, hii kitu tunasema imekatazwa kwa sababu fulani. Ilikuwa hiyo sababu imepelekea kuharamishwa kitu fulani, pia hii itakuwa ni haramu.
Afwan Sheikh, kwa sababu pengine ndugu yetu Abu Huraira hataelewa. Twende tu direct katika swali lake.
Aya, inshallah bora ni mtu anahitaji.
Je, hii ng'ombe akiweka dhamani aseme kwamba ni shilingi 3,000 kukupatia ndume yangu, je, ni sawa?
Anauza tu ile maji, achukue hiyo maji auze, sio?
Yes.
Auze, lakini asiweke tamaa, asiweke akasema hii itazaa sijui nini. Hiyo haimuhusu.
Ni mtu kwa mfano nilivyomuelewa,
Ile maji imechukuliwa, mtu akaja akanunua, imewekwa kwa chupa labda ama
hapana, hakuna ndume yeye.
Anachukua ndume huyu anampelekea, anamwambia ndume ndio atampanda yule ng'ombe wako.
Yes. Yes.
Sasa kwa hiyo kwa sababu atakaa kama 2 hours 3 hours, kuna pesa hapa ambazo lazima ulipe.
Yes.
Aya, na yule mwingine asipopata hiyo ndume, asipofanya hiyo kitu inatakikana hapo.
Umeelewa? Asipopata. Swali liko hapo.
Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza beu habali habala, kununua mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo ya mzazi. Sawa? Huyu thamani ambayo anatarajia ni huyu ndume akimpanda huyu kutapatikana na mwingine,
Yes.
na haijulikani labda atapata ama hatapata. Kwa hivyo kama hiyo ndio kitu ambayo inatarajiwa na haijulikani itapatikana ama haitopatikana, hiyo biashara inakuwa imekatazwa kwa sababu hiyo.
Yaani ninavyokuelewa Jafar, pole sana kwa kukata, nataka tu kuelewa kwamba iwapo nitamuuzia kwamba nimwambie lazima atapata, itakuwa nimefanya makosa.
Kama no. Ukimwambia atapata utafanya makosa, na usipomwambia atapata bado utafanya makosa, kwa sababu wewe hujui kama atapata ama hatapata. Ndio mimi nikauliza, anauza kitu ambacho kwa chupa? Ingekuwa anauza kitu kwa chupa, zinauzwa labda zinawekwa kwa chupa, kisha huyu anachukua anaenda kufanya
Artificial insemination
Yeah.
artificial insemination, huyu ananunua bidhaa. Iende hii bidhaa huwa inafanya kazi na saa nyingine haifanyi. Akienda na hiyo bidhaa tutasema ni sawa, huyu hauzi service, anauza goods, anauza bidhaa. Lakini akisema huyu akipanda ng'ombe wako mimi unanipa zangu. Sana wewe unatarajia kitu ikuwe hapo, isipokuwa utaenda kuteta huyu ng'ombe wako wa kufanya kazi yake. Hiyo ni makosa. Hawezi uza hiyo service.
Na tukiwa katika uwazi, labda pengine nimwambie huyu jirani wangu ndio nauza hii service ambayo ng'ombe yangu itafanya, na kuna uwezekano isije, ama nikimwambia hivyo
Bado hawezi kukupa pesa. Ni mtoto asipozaliwa.
si sasa tayari nishamwambia kwamba
Hapana.
inaweza ama isiweze.
Haya, ndio nasema kwa Uislamu.
Labda kwa upande mwingine, kwa sababu uhalisia wa mambo, hii ndo practice ambayo inafanyika sana katika mashambani, kwa sababu labda wengi hawezi mudu ile expense ya kununua hiyo AI, ama hasa hizi ng'ombe za kienyeji nyingi hiyo ndo sasa ikiwa labda katika Sheikh anavyosema, ikiwa hiyo natija result haitapatikana, je, ikiwa tutakubaliana kwamba nitakulipa pindi result itakapopatikana, yani ng'ombe wangu atakapopata mimba, kwa sababu itaonekana yani, kwa sababu
ipo katika mashambani.
Okay.
kwa wafugaji wana dalili ambazo wanaweza angalia wakajua imepata ama haikupata baada ya muda fulani.
Mpaka mtoto azaliwe.
Naam, inshallah.
Haya.
Si ndio?
Kuna
Tumeni kama tu ile mfano tulisema mambo ya mti. Huwezi nunua tunda katika mti na bado haijaiva mpaka ifanye nini? Iive.
Ama ichumwe.
Okay.
Ikichumwa na ina manufaa. Unajua kuna kuchuma bila manufaa. Kuna ile inachumwa ikiwa mbichi na bado ina nini?
Manufaa.
Ina manufaa. Hiyo tutasema inauzwa, lakini kama haina manufaa sasa hiyo ni nini? Umeelewa? Maana hata ile kuchuma lazima iwe katika hiyo hali iko na nini? Iko na manufaa. Unaona?
Kuna swali la mama yetu hapa ambaye ametuuliza kuhusiana na kubadilishana, nadhani umeligusia, lakini pengine itakuwa vizuri tuiweke into context kulingana na swali alivyouliza kwamba yeye anauza mfano nguo na mwenzake anauza asali, wakaelewana kwamba mimi nitakupatia nguo, wewe unipatie asali.
Allah. Na.
Kwa hivyo hakuna pale pesa ama kitu kama hiyo. Je, hii ni sawa?
Ni sawa, hiyo ndio inaitwa tijara.
No.
Tijara ni kubadilishana.
Okay.
Yaani huyu amechukua na huyu akachukua kitu ambayo anaona kwake iko na thamani. Hiyo haina neno.
No.
Kama nilivyompata vizuri, I think alikuwa anasema ameuza nguo, hajalipwa.
Barter trade.
Yes, hajalipwa. Sasa katika ile kungoja pesa, kwa sababu najua hajanilipa ama labda hana pesa na yeye anauza asali, mimi niende nichukue asali kwake.
Umesema
Anauza nguo. Mwenzake amekuja amenunua nguo, sio?
ndio.
Yule anauza asali.
Ndio.
So katika mimi kutarajia malipo kwake, hajanilipa kwa muda fulani, akaja akaniambia chukua salama, mimi niwaambie sasa uko na asali, wacha nichukue hii badala ya pesa kwa sababu hujanilipa na huna pesa.
Okay, hapo tuko na biashara ngapi? Mbili.
Naam.
Biashara mbili.
Mbili.
Kama hii unayoeleza. Ili wacha nijibu maswali mawili.
Naam.
Swali ya kwanza ile ameuliza ni kuwa ile nimeulizwa ya kwamba je, kubadilishana nguo na asali inafaa?
Naam.
Fa idha ikhtalafat hadhihi al-anwa fabiu kaifa shi'tum. Ikiwa vitu ni tofauti, badilishaneni mnavyotaka. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo asali kwa nguo, viatu kwa gari, inawezekana Sheikh. Kuna viatu mtu anaona hii kiatu na nini ndo alivaa hii, Kibaki akisaini ile contract alikuwa amevaa hii kiatu. Kwa hivyo nitakupatia gari wewe tulipe hivyo viatu. Kwake ina thamani fulani fulani hivi. Kwa hivyo bora watu wameamua kukubaliana kwa na kitu mtu kila mmoja mwenye kuchukua anaona amechukua kitu ambacho ni ya thamani kwake, hiyo biashara iko sawa. Ya pili, hii umeuliza inahusu kitu inaitwa deni. Inahusu deni. Deni, kuna deni ya aina mbili. Kuna deni ile umenipa pesa nikurudishie pesa. Hiyo ni mambo ya riba na nini tutazungumzia baadaye. Kuna deni ambayo asili yake ni kitu cha thamani. Huyu amepeana nguo akitarajia pesa. Huyu hakumlipa pesa. Kwa hivyo huyu ambaye hakulipa amebeba kitu inaitwa deni. Sawa?
Naam.
Huyu akaja kuichukua deni ya pesa. Alafu huyu ambaye anadaiwa sasa hiyo deni akawa hana pesa. Sasa akaamua kwa sababu sina pesa utachukua asali. Kwa hivyo hapa asali inachukuliwa badili ya nini? Deni ya pesa.
Ya pesa.
Kwa hivyo hii asali haichukuliwi badili ya nguo, hata inachukuliwa badili ya pesa ambayo inadaiwa.
Ya pesa. Naam.
Pesa ambayo inadaiwa, hakuna pesa hapo.
Ndio.
Ni kitu tu iko kwa kichwa yake, lakini inaitwa deni.
Naam.
Akipeana hii asali, yule anamsamehe nini?
Thamani. Naam, imeisha.
Ile deni.
Naam.
Tumeelewa tofauti? Lazima tukate hiyo vizuri. Kwa hivyo hii thamani si kwa nguo. Hii asali si nguo. Asali ni deni.
Nadhani nimekuelewa. Na pia hapo hapo kabla hata tuendelee katika maswali mengine, kuna swali ambalo ama kuna kitu ambacho umetaja, kubadilishana chakula kwa chakula.
Na
Je, ni wapi ambapo panaswihi, ni wapi ambapo kunaingia doa?
chakula ikiwa ni unabadilisha kwa chakula ya aina tofauti kabisa, sawa, mihogo kwa nyama haina tofauti.
No.
Mihogo yani haina shida.
Ndio.
Mihogo ni mihogo na nyama ni nyama. Hapo mnaweza mkabadilishana vile mnavyotaka.
Mimi nikakupatia kilo 2 ukanipatia kilo 1. Haina tofauti, haina shida.
Haina tofauti kiasi gani, ama ni sawa, ama vyovyote vile tutakavyokubaliana ndio inaamua. Ile makubaliano yetu ndio inapitisha ile biashara, si vile vitu vyenyewe kiwango.
Ndio.
Lakini ikiwa tutabadilisha kitu kwa kitu chenyewe, mhogo kwa mhogo, sawa, ama mchele kwa mchele,
Mchele. Mfano nikakuja nikakuomba kilo 2 ya unga. Wacha nipike nayo, nikipata nitakurejeshea.
kama ni unga ya mahindi umechukua kilo 2, unafaa urudishe unga ya mahindi kilo 2, sawa, unga kwa unga ya aina hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini kama ni vitu viwili tofauti, mahindi ni mahindi na ngano ni ngano, unaweza kubadilisha kilo 1 ya ngano kwa kilo 2 ya mahindi, kwa sababu ni tofauti. Yote inaitwa unga, lakini ukiangalia hakika mahindi ni mahindi na ngano ni ngano. Hapo si lazima iwe ni kiwango moja, lazima iwe kiwango moja kama ni moja. Umechukua nusu mkate, rejesha nusu mkate, sawa.
Na nikitaka kurejesha pengine na zawadi juu yake, pengine nikaongeza na kilo 1, sio kwamba ulinilazimisha, itakuwaje?
Na hatarajii yule mwenye anapewa hatarajii. Kama yule ambaye anarejeshewa hatarajii, hapo hakuna haina neno, unarudisha na unaongeza. Hiyo ni fadhila umempa tu kwa roho safi, lakini isiwe anatarajia.
Msikilizaji, kumbuka tunasemezana hapa. Kama una maswali 0727444454. Kuna swali hapa ambalo pia limeulizwa hapa kuhusiana na swala la kubadilisha, kuuza paka, pengine punda na kadhalika na
Na punda.
Na punda.
Je, hii ni sawa ama inakaaje?
Naam, tunakubaliwa kuuza kila chenye thamani na chenye manufaa. Ikiwa paka na thamani na ana manufaa, labda anaenda kula, kushika panya ama ana usaidizi fulani, basi anaweza kauzwa na kununuliwa. Sawa, punda hivyo hivyo. Lakini kuna kitu ambao kwa Uislamu tunaambiwa inaitwa pets, wanyama wa kufugwa tu ambao wanatumia pesa na hawaleti faida. Hiyo Uislamu imekataza idhaatul mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, na Mtume amekataza mambo matatu. Katika hayo akasema idhaatul mali, kupoteza mali. Yaani wewe uweke tu mnyama, umemweka tu, umlishe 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 umlishe, na kuna jirani anakufa njaa, jirani wa karibu au jirani wa mbali. Hapo sasa hiyo ni kupoteza mali. So usiende ukachukua mali kununua mnyama ambaye hana faida yoyote, na kuna mwanadamu ambaye anahitaji hiyo mali. Hiyo ni kupoteza mali, na Uislamu imekataza kupoteza mali. Kwa hivyo mtu akitaka ajipambie mwenyewe, lakini tena kwenda kununua na kuuza vitu ambavyo vinapoteza mali, Uislamu haiangalii kwa jicho nzuri.
Kwa hivyo labda pengine mtu atauliza, kwa sababu mbwa umesema haifai kulingana na hadithi ilivyopatiwa na.
Hiyo ni hadithi.
Kwa hivyo mtu atauliza pengine ni mbwa ambaye anataka atatumika katika pengine ulinzi na vitu kama hivi, nafaa kubadilisha na tuna mtu ama inafaa kuwaje? Pale ambapo umeifanya biashara ndio itakuwa.
Allahu a'lam. Allahu a'lam, sijui.
Naam.
Mimi najua kuna vitu mtu anaweza akafanya kinyume na kununua labda. Mimi nasikia kuna training, kuna kukodisha, lakini huwezi ukanunua. So kuna namna zingine zingine. Lipa kampuni ya security ambao wao ndo wataamua watakuchungia vipi masehemu yako. Kisha kampuni yenyewe iwe ni watu ambao wanakuja na mbwa. So wewe hukununua mbwa, lakini umepata service ya security ambao itakuwa ni officer ambaye anaitwa Mr.
Security.
Dog. Sawa. So bora tu
Kwa sawa hapo Omar ama sawa?
Naam, katika hilo ndio nilikuwa naulizia.
usinunue.
Sijanunua, I mean, vile unaongelea kuhusu pets.
Naam.
Niko na paka kwa nyumba, ni pet. Ni sawa, si sawa? Sijanunua.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
So kuwafuga
Kufuga pets ambao wa kawaida ni sawa, lakini kufuga pets ambao ni kama mbwa mwitu, chatu, hapana. Hao ni hatari. Hao ni hatari. Na Uislamu pia inatuambia tu tusijiweke katika hali ya Hatari. Unajua kuna vitu tu vingine na akili, lakini Uislamu mwenyewe ishatukataza. Fuge chatu, wangapi wamekuliwa na chatu? Unaona?
Na umbwa labda wa hunting.
Na mbwa tumehalalishiwa kama Waislamu, mbwa ambao wana faida, ambao wamefunzwa. Kuna mbwa ambayo tunatumia kuwinda wanyama wengine. Kuna mbwa ambao tunamtumia kuchunga shamba na wengine wakaongeza kuchunga mali. Na kuna mbwa wengine ambao pia wana faida kama vile wale wanaelekeza mtu sehemu. Kuna mbwa ambao wanatumiwa kunusa kama kuna kitu cha hatari kama bomu, mihadarati. Yote hao wanakubalika kwa sababu ni wanaleta maana na wana faida. Ile ambayo tumekatazwa ni kuuza tu. Hatukukatazwa kutumia mbwa, tumekatazwa kuuza mbwa.
Kuuza. Okay. Kuna huyu pia ameuliza, je, hukumu ya kununua airtime kutoka Fuliza ni nini? Kakuwa hana airtime akaingia pale Fuliza akachukua.
Hiyo kuna hapa nitatoa kauli mbili. Kuna wale ambao wanasema unanunua service,
Bidhaa,
bidhaa, yani bidhaa yenyewe ni access, Huduma, unanunua huduma ambao ni access unapewa ya kuzungumza na mtu ambaye ako mbali.
huduma.
Ni kama unatuma Safaricom. Safaricom nataka unifikishie hiyo ujumbe, Safaricom akakufikishia ujumbe na akakwambia yule amesema hivi. Kwa hivyo Safaricom anasema, Safaricom hapa anapeana huduma ya kufikisha ujumbe huku na huku.
Huduma.
Tukichukulia kwa njia hiyo, mtu ambaye anaofa hiyo huduma anaweza akakuchaji vile vile anataka. Lakini kuna sehemu moja ambayo itaingia riba bila shaka. Sehemu ambayo itaingia riba ni nakwambia sawa, nakupatia huduma ambayo kawaida hufanya kwa shilingi 6, lakini wewe umechelewa, nakupatia kwa shilingi 20. Lakini ukichelewa kulipa, sawa, kitu ya kwanza nitakuongezea bei ya pesa nyingine kando na ile 20 aliyosema, na kuongezea nyingine na kukate bonga points na ingie kwa M-Pesa yako angalie kama kuna kitu. Sawa, hizo zitaingia ni riba, hizo zitaingia ni riba.
Ni riba. Okay.
Na swali kwa hilo.
Ndio.
Naam.
Itakuwa riba na sio ile umeuziwa ni service.
Ha?
Si pesa kwa pesa. Hauwezi ukifuliza, hauwezi withdraw your pesa, ulipe rent, hauwezi withdraw pesa ununue kitu.
Okay, sawa.
So si pesa umepewa.
Aha. Wacha nikueleze sasa.
Naam.
Kuna riba aina ya tatu.
Naam.
Tumesema kuna riba ambayo inahusika na vyakula.
Naam.
Hiyo ya ziada ni riba. Kuna riba ambayo inahusika na pesa taslimu ambayo umechukua, wakati wa kulipa riba itaingia kama kwa nidhamu. Alafu ya tatu ni riba ambayo inahusika na deni. Riba ambayo inahusika na deni.
Ndio.
Haijalishi asli ya hiyo deni ilikuwa ni bidhaa. Mtu amechukua bidhaa aina fulani, wakakubaliana malipo ya pesa kiwango fulani. Sasa huyu anadaiwa, atalipa baadaye. Kisha baadaye anaambiwa, hii umekaa sana sijui nini, ongeza. So unaona? Huyu ile deni ambayo alifaa kulipa ya pesa, hiyo pesa sasa imeongezeka. Japokuwa ilikuwa ni mabadiliko ya pesa kwa pesa, ni ziada katika deni. Hiyo ziada katika deni pia inaitwa nini? Riba, hata kana kwamba hiyo asli hakuna pesa iliyobadilishwa. Umeeleweka?
Vizuri.
Allah.
Assalamu alaikum. Ni swali la mtu mwingine hapa anasema, assalamu alaikum, ni Daudi Kombo kutoka Hazina South C. Je, viewing fee wakati wa kuuza au kukodisha nyumba ni halali au ni haramu? Kuna ile viewing fee, kuja kuangalia nyumba ambayo utalipa shilingi 1000. Upende usipende, kama hiyo nyumba utapata basi. Je, ni haramu ama halali? Umeelewa?
Nimeelewa.
Sababu ni huduma, sio?
Si kila huduma inakubalika.
Okay.
Nafikiri ile service fee si hapeani service.
Tuangalie lengo hakika ya hiyo viewing fee. Viewing fee si service ya kuonyesha mtu nyumba. Mtu ashafika mlangoni hapa. Sawa. Viewing fee lengo yake, kuna watu wanakuja hataki nyumba, nakuja tu kuzunguka, angalie nyumba aende, angalie aende, amekusumbua, umetoka umekuja, umemfungulia milango nini, caretaker amepigiwa simu, sijui alikuwa wapi, watu kusumbua sumbua tu. Sawa. Kwa hivyo yule jamaa lengo yake anataka azuie watu ambao wanataka tu kuja kuona nyumba na hawachukui nyumba, hawana haja ya nyumba, ni kusumbua tu. Sasa ile katika kupunguza usumbufu anataka ku weed out wale ambao wako serious na watu ambao hawako serious. Kwa hivyo ile viewing fee haijawahi kuwa ni service yoyote mtu anapeana pale.
Naam, Ustadh, sijui kwa upande mwingine kama itakuwa ni mfano mmoja na huo ambao unaeleza.
Naam.
Zipo agencies, ofisi, watu wamefungua kabisa.
Naam.
Kazi yao wao si wenye nyumba.
Naam.
Lakini wao wamefungua sehemu, utakwenda pale kama unatafuta kwa mfano mtaa, wewe umeenda kwa mtaa ambao, tumie mtaa ambao unaishi, kwa mfano Pangani.
Naam.
Utakuta kuna ofisi fulani pale, wale hawana nyumba lakini wanazunguka mtaani wakiangalia vacant houses zilizoko kwenye mtaa. Wanayo orodha. Sasa unamuelezea mimi natafuta one bedroom ama two bedroom, inapatikana? Anakuambia inapatikana, lakini kabla sijakupeleka nitumie jina ambayo imetumika tu hapa, hiyo viewing fee utalipa 1000 kwanza.
Sawa. Hapa sawa, ni tofauti.
Sasa sijui mfano ni moja na Naam.
Ni tofauti.
Hiyo ni service.
Sawa. Hii ni service hakika. Wewe hujui nyumba iko wapi, utaipata aje? Sawa. Huyu unamlipa akupeleke sehemu kuna nyumba ambayo unaitaka, ambayo amekupunguzia wewe kuzunguka. Huyu anakupatia service ambayo wewe ni kitu unahitaji. Sawa. Kwa hivyo hiyo ni ukweli, wewe unahitaji kufika sehemu ambayo haungefika bila huyo mtu. Lakini hii ambayo nimeitaja, nimesema uko mlangoni. Hatimna kwambia ukitaka kuona hapa ndani hii nyumba, nipe pesa ndo nikuonyeshe. Huyo anataka kukutapeli tu. Hakuna service really anakupatia ambayo utapata ya ziada. Hii pesa anaomba kukutapeli. Wewe ushafika mlangoni, hakuna cha viewing fee. Hujui nyumba iko wapi, hapo kuna real service ambayo unahitaji. Lakini ukiwa kwa mlango unahitajia nini ndio uone hiyo nyumba? Si unahitajia macho tu. Na yeye kufungua mlango, si anafungua ndio uingie akupe nyumba.
No.
Ile kitu anaweza fanya, sawa. Kuna labda pesa zirudishwe. Pesa zirudishwe ama kwa njia yoyote ile, ili ama iwekwe katika deposit ama hiyo, lakini mimi siko katika kutoa fatwa ya procedures za pesa zitafanywa vipi, lakini huwezi charge mtu ambaye ako hapo mlangoni anataka kuingia kwa hiyo nyumba, kwa sababu katika masharti ya Uislamu ni ukitaka kununua kitu lazima uijue, elimu, uwe na elimu nayo, hii kitu nainunua inanifaa ama hainifai.
Ndio.
Unaona? Na ni haki ya huyu mnunuzi mwenye kuuza hata amuonyeshe hii kitu iko hivi, iko hivi, iko hivi, unaridhika ama hauridhiki. Unaona? Hiyo ni process ya business ambayo haiwezekani bila hiyo process, na huwezi charge for that. Huwezi, kwa sababu ni haki yake. Unawezaje muuzia mtu haki yake? Mimi nina haki nione hii nyumba, nitaingiaje na sijaiona? Unaona? Kwa hivyo hiyo ni right yake, na hiyo right iko upande wake. Yeye hawezi uziwa kitu ambayo tayari anaimiliki.
Afwan Sheikh Jafar, kwa sababu mara nyingi tunafanya biashara na wale ambao pengine sio Waislamu na sheria hizi hawazijui, na mfano umetaja kwamba pengine mtu awe anakimiliki, mfano mtu unaenda kuangalia nyumba na nyumba si yake, yeye kazi yake ndio anatoa hiyo huduma, lakini nyumba si yake, yeye si ndio mmiliki, na hata si caretaker wakati mwingine.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Je, hapa itakuwaje?
Haina shida, wewe unamlipa kufikisha sehemu.
Okay.
Ni kama tu ile matatu usema umepanda gari taxi kutoka sehemu yako, unasema nipeleke sehemu fulani, nataka kuchukua nyumba.
Okay.
Si yule ambaye anakupeleka mpaka hapo utamlipa. Na yule ambaye ukishuka stage akupeleka mpaka kwa mlango.
Okay. Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, napongeza kipindi, asante. Alafu anauliza, kwa mfano nimeona kitu kwa duka na nikaelewana na mwenyewe bei na nikuwe nalipa polepole na bei haiongezeki. Je, niko sawa?
Sawa. Okay, nazungumza baadhi ya mambo katika duka.
Ndio.
Kuna wewe hujachukua, una deposit mpaka ifike ile, lipa polepole ile. Haina shida mpaka ile bei ikitimia, wewe utachukua ile. Sasa tunauliza swali na tunataka tuulize hapa, tunataka tujue hiyo ni yako, anangoja tu umalizie pesa, au si yako hadi utakapomalizia pesa. Lazima hiyo ikuwe very clear. Si umesema Uislamu lazima mambo ikuwe clear. Mimi nataka kununua hii kitu hapa, ni niseme simu. Siku ile nitalipa shilingi moja tu, ni yangu.
Ndio.
Hana hiyo, nikisema hivyo hana haki kuuzia mwingine hiyo. Yeye anaishika rahani ili nimalize kumlipa. Inakubalika katika Uislamu ushikilie ile product ile rahani mpaka mwenye kulipa akishakumalizia ndio ufanye nini? Umpe. Labda hana security ingine. Hiyo hiyo kinachonunuliwa ndio umeshikilia kama nini? Security. Ukiuza, itakuwa umeuza mali ya nani? Yake. Itabidi uchukue hizo pesa zote umpe, alafu yeye angalia atakupatia ngapi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kama tutasema hii si yako, mimi tu najifanya hapa kama mtu wa kukuwekea pesa kwa sababu hujui kujiwekea, wacha nikuwekee mpaka siku ile itatimia. Sasa ndio itakuwa sasa hiyo siku pesa imetimia ndio tutafanya biashara. Kumaanisha hii bado si yako. Mimi muuzaji naweza nikauza na nikakuletea nyingine.
Okay. Afwan, kuna pia vitu vya hivi sasa ambavyo vinafanyika. Kuna hawa wa Shylock ambao labda unampelekea laptop yangu kwa sababu sina shida ya nina shida ya pesa, akanipatia shilingi pengine 15,000.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ndio katika ile pesa kuna riba. Sasa mimi kama Muislamu nikampa nikijua kwamba ndo naiuza hivyo, japo ile pesa atanipatia sitamlipa.
Okay.
Hii inakuwaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akhadha an-nas amwala an-nasi yuridu adaha adda Allahu lah au an, yule ambaye anachukua mali ya watu amekusudia kuirejesha, Allah atamsaidia kulipa. Wa man akhadha amwala an-nas yuridu itlafa, yule ambaye anachukua mali ya watu anakusudia kuiharibu, kwamba hii imeenda hivyo, hii imeenda hivyo. Anachukua kile ndani ya roho, anajua hii imeenda, hii hakuna kitu narudi hapa. Huyo basi ajue Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutana naye siku ya Kiyama. Kwa hivyo hakuna kwa biashara yetu ya Uislamu unaweka nje kitu na ndani unaweka nia tofauti. Na si ati unapeleka kitu kijua hii nimemwachia. Hii inaitwa rahani, inaitwa rahani. Tia nia ya kulipa, Allah anasema adda Allahu an. Allah atamlipia huyo. Allah atakusaidia na utalipa hiyo deni. Lakini watu wasiende pale kuna riba.
Okay. Tumalizie malizie na simu za mwisho mwisho hapa. Naam, IQRAFM, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimerudi tena.
Naam, naam, naam.
Sasa nguo, mimi nauza nguo.
Ndio.
Sasa mama ameninunulia nguo. Lakini hajanilipia pesa. Baada wiki mbili ananiambia kuja chukua pesa. Wiki mbili imefika, hiyo nguo hajanilipia pesa, hiyo nguo imeweka tu huko akanirudishia. Hiyo ni haki?
Okay, tajibiwa. Shukran, shukran sana. Masuala ya biashara hii kwamba mtu amechukua nguo akanunua akakaa nayo wiki mbili anakuambia chukua nguo yako.
Kuna masala tatu. Ya kwanza ni mtu ambaye hana uwezo wa kulipa na ana deni. Amepewa na hana uwezo wa Kulipa. Yule aliyempea anaambiwa fa in kana dhu usratin fanadiratun ila maisara. In kana dhu usra, ikiwa huyu mtu ako na ameshikika hana uwezo, basi muongeze muda hadi apate uwezo. Kwa hivyo ni sawa kumpatia mtu muda wa kulipa deni, ya kwanza. Ya pili, ikiwa mtu ana uwezo wa kulipa deni lakini hataki tu kulipa deni, tuna kitu tunasema matlul ghaniyi dhulmun. Mtu ambaye ana uwezo wa kulipa deni kisha halipi, anafanya nini? Dhulma. Na watu wachunge dhulma, ni giza siku ya Kiyama.
Ndio.
Huyo inabidi achukuliwe hatua, ya kidunia. Yani huyo hataki tu kulipa deni yangu. Kama kuna hatua anaweza chukuliwa na alipe, itabidi achukuliwe hatua kwa sababu anafanya dhulma. Ya tatu, mtu ashanunua kitu kwa mtu, ishakuwa ni yake, sawa, ana haki ya kuitumia. Labda huyu amekuja sasa, kama kesi ya huyu mama, amekuja huyu amemwambia bana, mimi sijaweza. Oh. Kama huyu alikuwa akirudisha ile nguo, kitu ambacho tunafaa tuangalie, kuna hasara aina mbili.
Ndio.
Hasara ya kwanza ni hasara inaweza kuwa nguo yenyewe imedhurika, imeharibika. Itabidi huyu ambaye alikaa na hiyo nguo alipe kwa kiasi ya kudhurika ambao hiyo nguo imepatikana ndani yake.
Aha. Aha.
Ya pili ni fursa ambayo amepitishia huyu ya kuuza hiyo nguo. Sawa? Hapo tunaangalia kuna fursa ambayo ya kudhania labda mtu angenunua hiyo, hatujui, labda angenunua. Lakini kama kuna fursa ya hakika, sawa, watu wako wawili, mtu anamwambia mimi pesa zangu hizi hapa 200, wewe anamwambia hapana, mimi nitakuchukulia na 300, nipe nguo yako.
Ndio.
Akapotezea huyu fursa ya hakika, sawa, ambayo nguo ilikuwa ndio hiyo inaenda, akazuia achukue yeye. Tamwambia lipa, tamwambia lipa, kwa sababu kuna kitu ya hakika ambayo ameleta madhara kwa huyu.
Lipa.
Kwa hivyo ala kulli hal tunasema huyu ambaye amerudisha nguo, kama ni kwa ameshindwa ukweli, lakini ameharibu nguo, itabidi alipie hiyo tofauti ambayo imepatikana baina ya nguo ilivyokuwa na nguo ilivyorudi.
Alipia.
Kama hakuna tofauti, basi ameshindwa, na hata angefariki, tunaambiwa mtu akifariki, tuseme angefariki, so angelipa hiyo deni na hana pesa. Tunaambiwa yule mwenye mali akikuja, akikuta mali yake biaini hii kwa huyu nyumba ya huyu mtu, yeye ndo anafanya nini?
Unachukua.
Anaichukua. Kwa hivyo huyu ameshindwa kulipa, tuchukulie labda amekufa haswa. Huyu angefanya nini? Angechukua hiyo hiyo. Kwa hivyo aichukue, na kama haijaharibika atawakala Allah Subhanahu wa Ta'ala atamletea customer mwingine.
Haya, tumalizie malizie na hizi swali za mwisho hapa kwa sababu warafa naona zinajaa hapa.
Allahu a'lam.
Anasema asalamu alaikum, Musa kutoka Kitengela anashukuru kipindi, asante sana na sisi wote hapa studioni. Mimi ni Muislamu na kazi yangu ni DJ. Je, kidini ni halali? Mcheza santuri huyu, si halali.
Si halali.
Alafu anasema asalamu alaikum. Vile vile anasema je, hizi simu za lipa mdogo mdogo zinaingia katika riba?
Simu za kulipa mdogo mdogo zina nyingi, inategemea na kampuni. Kwa hivyo kampuni tofauti tofauti, lakini kwa ujumla usipolipa wanakufungia simu, alafu wanakuongezea.
Riba.
Usipolipa wanakufungia na wanakuongezea, wanakufungia na wanakuongezea.
Kongo.
Hiyo kuongeza ambayo haikuwa kwa original contract, hata kama iko katika original contract kwa tutakuongezea usipolipa, hiyo ni riba, kwa sababu tulisema kuna riba inayotokana na deni.
Riba.
Kama watakuongezea zaidi ya ile deni ya kwanza, hiyo tayari ishaingia riba.
Kwa hivyo hufai kuchukua,
Hufai kuchukua, ni riba. Kitu ya pili pia si akili nzuri.
kwa sababu unajua mara nyingi afwan ustadh, watu wengi huangalia kwamba riba ni one way. For example, mimi nachukulia kwamba mimi ndo nalipa riba, si mimi ndo nakula. Umeelewa?
Naam.
Si mimi nafaidi, lakini mimi nampatia. Mfano kama mimi nachukua simu kutoka kwa kampuni, kwa hivyo riba ni mimi nitapeana, si mimi nitakula.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika riba kumelaaniwa watatu: mwenye kupeana, mwenye kupokea, na shahidi, na mwenye kuandika, na tena ikaongezwa na shahidi. Kwa hivyo riba inaingia wengi sana ndani. Kwa hivyo mwenye kupeana pia anaingia katika riba. Kwa hivyo kuna zingine ambao utasema umelazimishwa, umedhulumiwa, sijui nini. Lakini riba vile nimepiga hesabu kwa maisha yangu, sijui labda mwingine mtaniambia. Sidhani kuna mtu hulazimishwa kuingia katika riba. Kuna inaweza tokea riba mtu ameingizwa kwa nguvu. Ameandikwa kazi kidogo, sijui kumetokea insurance gani, wafanyikazi wote wameingizwa katika vitu ambavyo wao wenyewe hawajui. Yeye alienda kazi, lakini contract nyingine iko huko kando, haimhusu na kazi hiyo. Tunasema Allah, hiyo inaweza ikapita. Lakini wewe mwenyewe unajipeleka, unasema, unaambiwa toa ID, shika hii kwa pesa fulani. Hiyo ni mtu amejipeleka mwenyewe, na hiyo ni riba ya haramu. Najua kuna haja ya watu kuwa na smartphone, lakini kwa nini uharibu dini yako kwa ajili ya smartphone? Unaambiwa sikiza bana, wewe chukua hii smartphone ufanye riba, Allah akasirike na wewe, mambo yako yaharibike. Unasemaje? Kwa shilingi 20,000 uharibu maisha yako na Allah?
Muda unakimbia sana Sheikh Jafar, nadhani inaeleweka.
Hapana. Hiyo
Alafu tumalize kabisa na swali ile ambalo liliulizwa katika mtandao wa Facebook, anasema can you tell us, wakati ambapo tuliweka picha yako pale akasema can you tell us what's the difference between interest and profit, because most of those called Islamic bank they normally use words profit to confuse umma. Je, faida sijui kama inaweza kueleweka na dakika moja hivi.
Sawa.
Naam.
Okay. Tumesema profit wakati unapeana a good ambayo kwako imekucost pesa fulani, kwa pesa ya ziada, hiyo kitu unayopeana inaitwa, ile pesa ya ziada umepata inaitwa profit. Sawa. Ama riba wakati unapeana pesa kiwango fulani, pesa yenyewe, pesa taslimu ukipeana, alafu ili kwa sharti kwamba irudi kwako na ziada, hiyo ziada itaitwa riba. Ama unadai mtu deni kiwango fulani, kisha unaongeza kiwango ya deni kwa sababu yoyote ile, sijui amechelewa kulipa ama nini, hiyo deni umeongeza juu inaitwa riba. Ama unabadilisha chakula kwa aina hiyo hiyo ya chakula, hiyo kiwango ya extra ambayo umepata itaitwa riba. Lakini hiyo ndio riba. Kando na hiyo nyingine yote kuna jina tofauti. Hiyo zingine zinaitwa profit na hii zinaitwa riba.
Riba. Okay.
Allah.
Naam, muda umekimbia sana kwa wenzangu hapa ambao tuko nao hapa studioni. Nadhani Sheikh Jafar tumalize malize, pengine kauli yako ya mwisho tukitarajia mengi wiki ijayo.
Ni kuwa kuna elimu ya dharura kwa watu tofauti tofauti. Mtu ambaye anafaa kuswali ni dharura ajue kuhusu swala. Mtu ambaye anatumia pesa kufanyia kitu fulani ni dharura awe na elimu kuhusu matumizi yake ya pesa kwa hilo jambo ambalo anafanya nayo pesa. Mtu ambaye anafuga wanyama anafaa kujua elimu ya dharura kuhusu muamala wa wanyama. Kwa hivyo sheria imeweka elimu tofauti tofauti, na kila mtu anafaa atafute elimu kwa kiwango ambayo inafaa kwa ile hali ambayo yeye yuko ndani. Kwa hivyo Iqra na inafanya kazi nzuri katika kufikisha hii elimu, na kwa njia nyingine pia watu watafute elimu kwa ajili ambalo linawahusu. Allahu a'lam.
Naam. Shukran sana Sheikh wetu Jafar Ismail. Nina wageni wangu hapa ambao pia tumekuwa tukisikiza wote, tunajaribu kuuliza maswali. Nadhani tuanze nawe Abubakar, alafu tumalize na Brother Omar. Pengine ni yepi ambao umeweza kupick from this conversation na tutarajie nini wiki ijayo?
Naam, shukran al-akh Abubakar na shukran tena Sheikh wetu Ustadh Jafar. Labda katika mukhtasar tu mlakhas kwa somo la leo ambalo tulisema ndo la msingi, nafikiri Sheikh alianzia kwa umbali na katika kauli zake ambazo zilikuwa za maana sana, kataja Islamic finance ambayo inatokana na muamalat, Ni inatokana na haja ya kubadilishana ambayo pia inaingia katika somo ambalo huwa tunaita milkia katika Uislamu.
Mhm. Mm. Ndio.
Kuna haja ya watu kuwa na mali na kuna haja ya kubadilishana mali.
Mhm.
Na katika mali kama hiyo ikiwa imepatikana ama ipo, kuna haja lazima iwe ni mali ambayo itakuwa na uwazi, itakuwa ya kuzunguka, na itafanya hivi kuzunguka ikiwa kutakuwa na biashara, yani kubadilishana, yani trade.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia akaguzia katika hilo, katika swali lingine kwamba lazima vipo vitu ambavyo watu watafaa kuzingatia, biashara ambayo yafaa na biashara ambayo haifai. Na mwisho kabisa katika mlahas wangu ni kwamba akazungumzia sasa zile misingi, labda kwa dondoo tu, ambayo amesema katika uharamu wa riba kuna gharar, kuna maisar na kuna wazungu wanasema risk, yani kuna kupata, yani kuna kupata faida na labda hasara.
Ndio. Na kuna kukosa. Naam. Mm.
Na mwisho akasema kuna lazima kukuwe na kitu halisi, yani halisi as an asset katika biashara ya Kiislamu. Kwa hivyo ni matarajio yangu ama matarajio yetu na ndugu yangu Umar, tutakapopanga labda kipindi ambacho kinafuata na vinginevyo, tuanze sasa kudondoa hizi principles.
Mm.
Kwa mfano na moja ambayo inarudiliwa kila mara ya interest. Kwa hivyo ingekuwa ni pendekezo langu labda kipindi ambacho kinafuata izungumziwe tu sasa riba.
Riba.
Riba ni nini?
Mm.
Riba katika Quran, riba katika hadith, ili at least watu waweze kupata kuelewa vizuri. Wa hadha, shukran lak ya.
Naam. Afwan Umar.
Shukran Habib. Jambo kubwa ambalo nitatoka nalo leo ni vile Sheikh amesema tunahitaji elimu tofauti tofauti.
Mhm.
Na katika huu muda wetu wa sasa sote pesa hupitia katika mikono yetu.
Ndio.
Tutaingia contracts na tunapatiana deni, tunachukua deni. Sasa ni jukumu letu sisi kama Waislamu kujua ni yapi ambayo yamekatazwa katika sisi kuamiliana ama interaction yetu sisi na pesa ama mali ni nini.
Mm. Mm.
Na ni muhimu kwa sababu hii ina affect dunia yetu na akhera yetu. Na I feel kuanzia next week inshallah, kipindi pia leo ilikuwa ni kama msingi leo ya vipindi vijazo.
Mm.
Na inshallah itakuwa kheri tukingoja tukiona speakers wetu watakaokuja tukichangia na kuangalia kwa undani zaidi riba ni nini, riba ni banks peke yake, riba ni wapi, na is it so called Islamic banks, profit ni same na riba. Na I think itakuwa ni muhimu zaidi pia wasikilizaji wetu wakichangia pia zaidi tuweze kupata maswali yao pia katikati ya wiki, tukitarajia speaker wetu next week, na inshallah itakuwa ni khairi. Na namshukuru pia shaka wetu kwa kuja leo na kutufaidisha sisi ambao pia tumekuwa katika studio hii leo.
Mm. Naam.
Shukran jazilan.
Asante sana Omar na vile vile brother yangu hapa Somo Abubakar na vile vile Sheikh wetu Sheikh Jafar Ismail kwa kuweza kutufaa katika kipindi hiki. Yote tisa ni kwamba kuna haja bado ya kuweza kutambua biashara ambazo tunafanya. Kama ulivyoona simu hapa Sheikh Jafar, watu wengi bado wanajiuliza katika biashara tofauti tofauti. Kumbuka kwamba ndo tunaingia katika digital wanavyosema, hatujui biashara zingine tunajiingiza ndani yake, hatutaki tuingie too late wakati ambapo tutakosa opportunities, na wakati mwingine tukiingia pale tunajiuliza, je, tuko katika biashara halali ama tuko vipi? Nadhani ndio maana ya kipindi hiki msikilizaji. Asante sana kwa wote ambao wameweza kushiriki katika kupiga simu, katika kuuliza maswali katika arafa. Natumai kwamba tumekuwa wazi katika kuweza kusikiza majibu na tutakuwa tunafanyia kazi. Wakati mwingine tumejitosa katika biashara hizi, je, tukiona ni haramu tunafaa kujitoa vipi? Maswali kama hayo msikilizaji, wiki ijayo masaa kama hayo kuanzia mwendo wa saa 2:30 mpaka mwendo wa saa 4 msikilizaji, tutakuwa ni wenye kuweza kujadiliana. Asante sana, mimi wako Abubakar Juma. Kipindi chenyewe ni kipindi cha Islamic Finance. Mpaka sasa dakika 8 baada ya saa 4 tutakuwa tunapokea habari zetu za mwisho wa siku baada ya muda si mrefu, na kuomba usiondoke. Asalamu alaykum.
Saving ourselves from shaitan. And